Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Sinaona hizo eme kwamba huko uliko sio kuzuri, ungerudi tu kule kule, lakini sasa huko uliko sio kiroho. Roho wa Bwana asema na wewe ili upone. Lete sadaka nzuri kwa Mungu. Ukitoa sadaka nzuri, mchungaji wako atakuwa vizuri. Kile kitambi ni kidogo, kitaongezeka zaidi ya pale. Nini? Atajaa na kusukwasukwa na kila aina ya baraka. Juzi nimwambia pastor, mpaka leo huna gari, unawaza nini? Yule pale. Sema wanzie wewe sasa, nana anzie. Toweni fedha, njoo ibadani muwe serious na Mungu wenu. Asiwepo mwenye moyo mbovu hata huyu, mimi sina. Hiyo ni roho ya choyo. Hataki anayejihurumia kujitetea, mimi sina. Hivyo ulivyo navyo ni mali ya nani? Toa. Unapotoa kama mziria mtu, Bwana anafungua milango, vinakuja. Amen. Ukitaka kupokea, kwanza kuwekeza. Kwa tufanye mema, kanisa la Bwana, tufanye mema. Mungu aliyewaheshimisha kama madhabahu nzuri, fanyeni mazuri kwa mtumishi wa Mungu. Mungu aliyewainulia mchungaji mzuri na kanisa zuri na muziki mzuri ule pale, nimekutamani. Eye. Bwana pewe sifa sana. Mkinipa tu hivi vya pembeni hivi hapa, aya, kanenepa kuliko maelezo. Nyumbani na hama naanza kulala kanisani. Bwana pewe sifa. Kwa tuko mbali, usimdharau Mungu uliye naye, hebu muinue. Mkimshikilia mchungaji vizuri, mama mchungaji mzuri, kanisa lenu zuri, mtakuwa vizuri, baraka zitawavulia. Pakuweka hizo baraka hapata kuwepo. Nini? Akifungua tu mlango huyu mmoja wa kumgusa Mungu, Mungu atamwagia baraka. Sema kuweka itakuwepo. Ni imani yangu Bwana kama kuwabariki hapa, kuanzia hapa hadi barabarani, mtapaki magari hapa. Nini? Nimejua siri ya kumtumikia Mungu na kumgusa Mungu. Nimejifunza sana sana. Nilikuwa kwa kanisa lile, lakini nimejifunza kwa makanisa ya watu walioendelea fuatilia. Watu wanajitoa sadaka, sio mchezo. Pastor, kazi ya Mungu inatia huruma. Singboard hapa, Mungu anasema na mimi. Singboard zote hapa niacheni mimi. Tafuteni wateja, niombee wateja, nauza nyumba yangu niweke singboard, nifanye kazi ya Bwana. Mtu anaacha nyumba yake, anaenda kwenye nyumba ya kupanga. Ametangaza live, kuna watu kanisani, sawa eh? Hapa hapa kwa makundi mangapi? Kwamba huyu wangemfanyia research kichwani kuna tatizo, kama sio malaria I don't know. Auze nyumba kwa ajili ya kazi ya Mungu kanisani. Unaona eh? Vile anafanya Mungu atamhurumia. Wewe mhurumie, alafu Mungu akimjibu mara mbili, akianza kushuhudia, wewe mwenyewe tena unahama kii, sema kama ni Mungu I don't know. Inawezekana amejiunga huyu. Watu hawachelewi kugeuka. Wewe mguse tu Mungu, kazi yako ni njema. Sisi sio watu wa chini, watu wa juu. Anayechelewesha mafanikio ni mimi na wewe. Funguka kwa mali zako, funguka kwa familia yako, toa sadaka nzuri, mwambie Mungu, familia yangu mwaka 2020 nataka itembee katika hali njema ya moyo, natoa sadaka hii kwa familia yangu. Ijengee familia yako madhabahu, itamkie vitu vya maana. Bwana pewe sifa. Kuna mtu anakuwa ni wa muhimu kwenye moyo wa mchungaji kwa vile ambavyo anamgusa moyo, ni mbunifu, ni jeuri, anafuatilia. Pasta, pasta, nifurahishe kitu gani kwenye moyo wake? Nimfanyie kitu gani kwenye moyo wake? Akishafanya ameweka alama ya kudumu. Hangaika kuweka alama ya kudumu kwenye madhabahu ya Mungu. Hata ukifa leo, sadaka yako inanena habari zako. Siku unatoa sadaka haikunena wala kusisimua. Siku ukilala washangaa machozi haya hapa. Hapa kwambia anza kulia, toa machozi, ila sadaka yako inaanza kuwahuzunisha watu, machozi haya hapa. Mtu na ndevu zake na suti yake, washangaa machozi haya hapa. Nini? Ameshindwa kuvumilia. Sadaka ya mtu huyu imempa deni kubwa. Ndugu zangu, tuache kupoteza muda, njoo tumtumikie Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Hakuna kitu cha thamani utakipata kwa kung'ang'ania hivyo ulivyo navyo. Hivyo ulivyo navyo ni vya kupita, ni vya hapa hapa duniani, lakini weka alama Kwenye anga lile la mbinguni ambapo kuna metameta, hakuna majungu kule. Wekeza kimya kimya, ipo siku atakupigia saruti, ipo siku atakuelewa kwamba hatukuelewa, sasa tumekuelewa, inakaa vizuri. Hebu wana wa Mungu, mema kwenye nyumba ya Mungu ni mengi, yatafute mwenyewe ni mambo gani ambayo ukiyafanya atamgusa Mungu wako. Yatafute, fanya mazuri, fanya tu mazuri kimya kimya kimya. Ukitaka kujulikana, fanya tu mazuri mazuri mazuri, mema, utendee watu mema. Wenye shida hapa wapo. Kuna mtu yuko hapa na njaa jana hajara, yuko hapa. Kuna mtu anawaza kapoteza mtaji, kuna mtu hapa yupo kapoteza mke, ndoa haijakaa sawa, yupo. Kuna mtu yuko amekalia viti hivi asubuhi ya leo anasikiliza hapa sauti hii, lakini nyumbani kuna shida mbalimbali, lakini yupo Yesu ambaye leo hii na asubuhi ya leo anajua nini unapitia,